Bwana Yesu asifiwe. Matumaini yangu ni kwamba nyote mko wazima mahali kokote mliko. Ni kwamba chaneli yetu hii kwa siku hizi ilikuwa kimya kwa sababu ya changamoto moja ama nyingine, lakini kwa sasa hivi nina uhakika kila kitu kimeshakuwa sawa. Kwa hiyo kitu ambacho nitakwambia tu ndugu yangu mahali kokote ambako uliko, ya kwamba kuna vitu vipya, vitu vizuri ambavyo Mungu ameweza kuvileta. Kwa hiyo kuwa tayari kwa kuweza kupata vitu ambavyo Roho Mtakatifu anataka kuweza kubadilisha maisha yako katika wakati huu. Katika siku ya leo tuna somo letu fupi ambalo Roho Mtakatifu ameweza kutupatia katika majira haya. Somo letu linasema usikate tamaa. Unajua, katika maisha haya ambayo tunayo, kuna vitu vingi ambavyo tunakumbana navyo ambavyo ni vya kuweza kutukatisha tamaa. Lakini siku ya leo Roho Mtakatifu anasema ya kwamba usikate tamaa. Haijalishi ni shida ipi ambayo unaipitia leo, haijalishi ni changamoto ipi ambayo unaipitia leo, usikate tamaa. Hebu tusome kwanza kwenye andiko letu kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 7. Kutoka sura ya 3 mstari wa 7, neno la Bwana linasema, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Amen. Jina la Bwana litukuzwe. Wakati wana wa Israeli walikuwa wakipitia shida na changamoto, walikuwa wakilia, hawakujua ya kwamba yupo Mungu mbinguni ambaye alikuwa akiona machozi yao, ambaye alikuwa akisikia vilio vyao. Wenyewe walikuwa hawajui. Lakini hapa kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 7, Mungu anasema ya kwamba amesikia kilio cha wana wa Israeli na Mungu ameamua kuja ili kuwaokoa, kuja ili kufuta machozi yao. Katika muda mrefu walilia, Mungu akasikia na Mungu akakuja. Siku ya leo Mungu anataka kukuambia kwamba kuna machozi ambayo unayo, kuna vilio ambavyo unavyo. Si kwamba Mungu alipo mbinguni asikii, hapana. Mungu anasikia, na ipo siku Mungu atakuja kukufuta machozi kama vile alivyokuja kufuta taifa la Israeli machozi. Na Mungu anakuambia katika siku ya leo ya kwamba usikate tamaa. Anajua kilio chako, anajua shida zako, anajua changamoto zako. Kwa hiyo Mungu atakuja kukufuta machozi kwa hiyo shida na changamoto ambayo uko nayo, ya kwamba usikate tamaa. Haijalishi kuna nini ambacho kinakuja katika maisha yako, haijalishi kuna wakati mgumu kiasi gani ambao unaopitia, Mungu anasema ya kwamba usikate tamaa. Yupo njiani, anakuja kufuta machozi yako. Na Mungu akubariki. Amen. Kwa majina naitwa Nicole Katerina Kongolo. Nitakuomba tu ndugu yangu usikose kusubscribe, kulike na kucomment ili uweze kuwa wa kwanza kupata mafundisho.